Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni saa 4 kamili. Hujambo na karibu kwenye muhtasari wa habari. Jina langu ni Ramla Abdi. Serikali imeahidi kushughulikia malalamishi yote ya walimu huku ikipongeza chama cha walimu KNUT kwa kufutilia mbali mgomo ambao ungeanza leo Agosti 26 mwaka 2024. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba katika taarifa aliwashukuru maafisa wakuu wa chama cha KNUT kwa kufutilia mbali mgomo na kusisitiza kujitolea kwa serikali kushughulikia walimu. Huku haya yakijiri, waziri wa fedha John Mbadi amebadili msimamo wake wa awali kwamba hakukuwa na fedha za kutosha kuajiri walimu wa junior secondary kwa masharti ya kudumu. Mbadi aliyasema wiki iliyopita kwamba hakukuwa na pesa serikalini za kuajiri walimu 20,000 zaidi kwa masharti ya kudumu. Sasa amesema kwamba serikali ina pesa za kuajiri walimu hao. Kwingineko ni kuwa Rais William Ruto ataongoza sherehe za 88 za kufuzu kwa makurutu wa vijana wa huduma kwa taifa NYS katika chuo cha Gilgil. Hafla hiyo inatarajiwa kuanza mida ya saa 4 asubuhi. Siku ya Ijumaa, naibu kamanda wa NYS Jamleck Chabari aliongoza mwigo na matayarisho kwa kufuzu kwa makurutu hao katika chuo cha Gilgil na kuthibitisha kuwa makurutu hao wako tayari kwa hafla ya leo. Makurutu hao wanafuzu baada ya kupokea mafunzo ya miezi 6 kwa taaluma mbalimbali na pia mafunzo maalum ya kutoa ulinzi. Na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imetoa mwaliko kwa mbunge wa Kimilili Didmus Barasa afike mbele yake kesho Jumanne Agosti 27 mwaka 2024 kujibu madai ya utapeli. EACC imesema kwamba baada ya kupokea pesa hizo, Barasa alikatiza mawasiliano na mfanyabiashara huyo tangu Disemba mwaka jana, huku akizuia njia zote za mwanamke huyo kumfikia. Tume hiyo inasema pia kwamba Barasa alikosa kutii mwaliko wa awali kuhusu kesi hiyo hiyo Agosti 14 mwaka 2024 na sasa imempa fursa nyingine kesho saa 3 asubuhi. Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa mgombeaji wa urais wa chama cha Republican Donald Trump Jumatano alishambulia sera za mpinzani wake wa chama cha Democratic Kamala Harris katika hotuba aliyotoa akiwa Asheville, North Carolina, huku kura za maoni zikionyesha umaarufu wake unazidi kupungua. Baadhi ya washirika, wafadhili na washauri walionyesha wasiwasi kuhusu mashambulizi ya Trump kwa makamu huyo wa rais wa Amerika na kupendekeza alenge sera zilizofeli ambazo Harris alitetea akiwa afisini. Mwisho wa muhtasari wa habari, mpenzi msikilizaji, dakika nazo zikiwa ni 4 zimetoweka baada ya saa 4. Bila shaka utaweza kupokea habari hizi na nyinginezo itimiapo saa 5 kamili, ikiwa ni kwa lugha ya Kimombo. Mimi nafahamika kama Ramla Abdi na kuaga kwa kusema maasalam.